Kibao.
Eh.
Yaani ana mpira wake anaupiga kama kibao.
Eh.
Unajua pale niliona kabisa mafuadi wengi ambao wanaupiga walikuwa wanaupiga funika.
Ehe.
Mpira ukiupiga funika unaenda moja kwa moja kwa kipa, kwa anakuwa rahisi kuona.
Ndio. Eh.
Sasa nikamwambia mzee wangu ukiingia pale nipige kibao. Kibao unapigwa huku na hii kiatu ni kipya. Ni leo hii yani cheza mado.
Ufunguzi.
Ehe.
Si ndio bwana?
Si umeona pale alivyojiposition kama Holland.
Eh.
Yaani alivyomuona Meja anakuja
Eh. Ni Holland.
akasogea kwa huku, ukaja moja kwa moja akautegesha tu mguu.
Eh.
Kipa kashindwa kujua mpira unaenda wapi, kapoteza mwelekeo.
Sasa.
Kwa hiyo inabidi apewe na tunzo kabisa ya kiatu kwa sababu ile goli ni la kiufundi au unasemaje?
Ai.
Mwamnyeto yuko nyuma pale anapiga goli
Sasa ni vipi?
Poa sana.
Eh, waka. Bwana, lile goli unakwenda kama bad nani?
Yeah. Bwana ile goli naenda kama si niende kama nani? Eti chini naenda kama nani ile goli?
kama Holland.
Kama naenda kama Haaland, si ndio bwana?
Kabisa.
Yes.
Eh.
Tegemea kufunga goli baada ya kuingia kutoka sub.
Ya, mimi mara nyingi nachezaga mpira nini na mimi napenda mpira na kina Kiba na nini, na lazima nishinde, hiyo ndo kawaida yangu. Naweza kusema labda na bahati na nini, lakini najua engo na nini, hapa watu wamekaje, nipige wapi. Japokuwa leo nilikuwa sina ile confidence kwa sababu huu uwanja ni mkubwa na wanaocheza ni wachezaji wakubwa pia. Nimefurahi kwanza kucheza mechi na wachezaji wakubwa, wanaelewa vizuri kama hivyo kina Samatta, kina Kiba, na wachezaji wote wa Yanga, sijui Azam, Simba, yani nimefurahi kwa kweli. Yani siku yangu leo imekuwa nzuri sana.
Ni mara yako ya ngapi sasa ukishiriki kwenye mashindano kama haya ama ukiwa unacheza mpira? Kwa sababu watu ulivyoingia tu hivyo wamekuwa wakicheka sana wakisema kwamba huenda unachokifanya hawaamini, lakini waamini umefunga goli.
Ya, kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli, tunachezaga mara kwa mara wenyewe, lakini kama hivi ndio hii mara yangu ya kwanza kucheza hivyo. Tunafanyaga mazoezi na wachezaji wakubwa ndio sometimes, lakini hii ndio mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye hii Samakiba.
Sasa.
Na kufunga mara ngapi?
Yes. Na kufunga kwenye Samakiba pia hii ni mara yangu ya kwanza, sababu ndio mara yangu ya kwanza. Ila huko ninapochezaga waulize hao.
Nafasi hivi zina
Kamba nyingi. I mean forward.
kama
Sometimes nakuwa winga, nacheza namba 7, 11, kama leo nimekaa 11 mimi.
Eh, bwana, leo mechi imetoka 4-2. Nikapiga stori na Kituga akaniambiaje, leo tumetoka draw kwa sababu goli la MARIOO ni sana magoli mawili. Kwa hiyo tumetoka 4-4.
Yeah. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu goli zimefungwa zote, lakini ile ndio goli ambayo ilisisimua zaidi, uwanja ulisimama na nini.
Kabisa.
Lakini yeah, hivyo.
Alikiba alipata nafasi nyingi sana, watu wakawa wanasema kwa nini Alikiba ashinde? Lakini wakati bado unaingia tukihesabu kama dakika 2 tu ukaenda kutia kamba.
Yeah.
Alafu alikuwa ashatoka Juma Kaseja akaingia Johora.
Kweli kabisa.
Yaani wewe ndo wa kwanza ukazindua pale kwa Johora kwamba bwana huyu ndo namuanza mimi.
Yeah. So mchezo, yeah kabisa.
Alikiba akafurahi kinoma. Na hii ni mara kwa kwanza pia unashiriki.
Kafurahi sana.
Pengine next time unakula first 11.
Kabisa. Unajua hata hivyo kocha alikuwa anataka kuniingiza muda mrefu, ila mimi nikamwambia bro, unajua sio kama nilivyodhani mimi. Unajua Kiba, unajua alikuwa ananiambia twende tukafanya entertainment na nini, tuconvince watu na nini, lakini nilipofika hapa kwanza nimekuja na wengi kwa sababu nilichelewa.
Eh.
Unajua foleni nini wametukwamisha hapo barabarani. Kwa hiyo nimefika nikaomba radhi, lakini nilipofika naangalia mpira naona sio mchezo wale kina Kevin John sio kina nani wanapocheza, ngaona leo kazi ipo.
Ah. Sana.
Unaona.
Ah.
Kwa hata kuniingiza mapema, ila nikamwambia bana nisubiri kidogo.
Ah.
Yes, kwa ule muda alioniingiza ndo nikaona ni sawa kuingia na nini. Namshukuru Mungu nimeshinda.
Hivi unajua kama ile ilikuwa ni touch yako ya pili?
Tachi yangu ya kwanza nakumbuka kwanza si nikampa pale Kiba.
Umetoa pasi. Eh.
Nikamwambia mkubwa kazi hiyo hapo.
Eh.
Ya pili Meja Kunta kaniwekea.
Eh.
Yule nani nasikia ananiambia miss, nikamwambia miss mwaka hapana, sio kwa muda huu.
Eh.
Dakika 90 ungetoboa kweli MARIOO?
Nisingetoboa kwa sababu sina hiyo pumzi ya uwanjani.
Ni kama isingekuwa mziki labda MARIOO tungemuona kwenye mpira.
Eh.
Sio kweli, japokuwa zamani nilivyokuwa nacheza ndimu ilikuwa mimi nikiitwa Omari njoo huku, kule inabidi waende kwanza wawili ndio tuchague tena huku mmoja.
Eh. Ah.
Unaelewa?
Ah.
Nilikuwa mtu mbaya ni.
Eh. Eh,
Nilikuwa mtu mbaya, lakini sasa ndio hivyo, nilikuwa bana no lakini hana nguvu ukiguswa tu unajua. Kwa napenda mpira toka zamani, lakini nisingeweza kutoboa kuwa kama
Kutokana na bao la leo ile ambao umelifunga leo na mchezo wa leo, naweza kumsukuma MARIOO labda akaanza kufanya mazoezi serious sasa kwamba kitu kipo.
No, mimi nimeridhika na muziki, lakini pia nafanya mazoezi kwa sababu ya afya, kwa sababu pia hata performance yangu mimi ya kwenye muziki pia inanisaidia nikiwa nakimbia uwanjani. Kwa hiyo mara kwa mara watu tunachezaga Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kila siku. Yes.
kila siku tunavyoenda mambo huwa yanabadilika na pengine vitu ambavyo tumeifanya nyuma siku zikienda pia vinaonekana vikando, tunapata majibu yake.
Kweli.
Pengine ukikivaa kiatu changu hautembei. Ndo swala ambalo leo tumetia kamba kwamba angekuwa mtu mwingine amekula buti la MARIOO hii hatutoboi.
Kweli, lakini kikubwa zaidi nimekuja kwa ajili ya kuwasupport kaka zangu.
Sure.
Unajua hiki wanachokifanya ni kitu kikubwa sana.
Pesa inayopatikanika pale kwenda kuwasaidia watoto ambao wamezaliwa kabla ya siku zao. Huwezi jua yule mtoto ni nani, kwa sababu kwanza nilivyoingia tu kuna watoto wamenifuata pale na mama yao, nikapiga nao picha. Wanene wameshiba, wamenawili, nikaambiwa watoto walikuwa njiti, unanielewa vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo nitoe tu wito kwa wadau, watu mbalimbali, wawekezaji wasapoti kitu, unanielewa vizuri. Hata mashabiki pia wanavyosikia hii inachezwa basi wajae kwa wingi, kwa sababu hizo 2000 zao 3000 zina maana kubwa kwenye hii kitu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana leo na nasema nawashukuru sana, na nyewe pia nawashukuru kwa sababu mmekuwa mkinisupport. Asanteni sana.
Sasa MARIOO, wakati tunacheza mpira wanaume huwa tunashabikiwa sana na wapenzi wetu kwamba usiniulizie nini. Leo umetia chuma. Sijui mtoto Paulo unapokelewaje?
Goli na dedicate kwa mshamba moja kwa moja. Yeah, kabisa.
Lile ni la kwake.
La kwake lile.
Special for her.
Amekuwa na nyota yake kali sana. Inawezekana mimi naingia hapa anatia goli. Mbele ya maprofessional, lakini inatania. Hata wenyewe pia wamecheza kwa sababu tu ya kufurahisha. Yes.
Pengine hiyo take pia tuongeze ndinga la pili kwa mke kwa hali hii.
Kwa hali hii inabidi ile gari nilofikiria kumzawadia mama mkwe kwa ajili ya mtoto nifikirie zaidi, labda naweza nikampa kubwa zaidi.
Na sisi wengine tunawapa support. Ndio.
Okay. Ya kwako lini tutegemee labda foundation yako na wewe kama hii ambayo Samatta amekuwa akifanya?
Ya, nafikiria na mimi nifanye kitu gani, lakini sasa hivi tunaendelea kuwapa support wenzetu, inapowezekana nitafanya.
Kwa hiyo uko tayari kwenda kutoa support kwa watu wengine kama Faisali, Mayele na kina Dickson Job ya kwao inakaribia?
Ndio. Ya, nitatoa support kote Morogoro na hata Zanzibar pia, wakina Mudathiri, Faisali nitaenda kutoa pia.
Na umekionaje kiwango cha Alikiba? Umekionaje kiwango cha Alikiba?
Alikiba mchezaji mzuri, anahitaji tu mazoezi, mchezaji mzuri. Asante.
Kwa mechi imemalizika, mnapoteza mabao 4-2. Kitu gani cha kuzungumzia kwenye mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri lakini tumepoteza. Ila kikubwa pointi yetu ni kuwapa support wenzetu Alikiba na Samatta kwa hiki kitu kikubwa anachokifanya, kwa sababu hiki kitu ni kitu ambacho kwenye jamii yetu ni kitu kizuri sana kiukweli. Kwa hiyo sisi tunawapa support. Ndio.
Simoni, karibia asilimia kubwa sana ya vikosi vya leo ni wazao wa nyumbani Tanzania, na moto umekuwa mkubwa sana viwango na nafasi kubwa kubwa za wachezaji zimekuwa nzuri zaidi. Unaionaje ligi ya nyumbani kwa mtazamo wako ulivyoiangalia msimu huu?
Ligi ni nzuri, ligi ni nzuri na ukiangalia hata nafasi sasa hivi tumesogea kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kupambana na tuendelee kuiboresha ligi yetu. Mimi nafikiri TFF wanajua nini cha kufanya na naamini hata wachezaji wa kigeni wanaokuja na wachezaji wa nyumbani wanajua nini wanafanya. Mimi kwa upande wangu naweza kusema kiukweli ligi imebadilika, masponsa wamekuwa wengi na hata ukiangalia vilabu vyetu vikubwa Simba, Yanga, Azam wanashiriki mashindano makubwa. Kwa hiyo ligi yetu kiukweli imebadilika sana.
Lakini tukijaribu kudadavua kwa haraka haraka kutakuwa na vitu ambavyo watu zaidi tunatamani viongezeke. Kwa upande wako na mtazamo wako, kipi ambacho unakiona kikiongezeka zaidi?
Mimi nafikiri masponsa ndio ongezeke. Maana mpira sasa hivi imekuwa biashara kubwa. Masponsa ongezeke na mimi mpira utakuwa zaidi ya hivi ulivyokuwa. Asante.